E24 Online TV.
Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Jumaa Salum ambaye nahakikisha nakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo tutakayoizungumzia kwa siku ya leo, dakika kama 20 zilizopita, imetufikia taarifa ambayo inahusu kiungo mkabaji wa klabu ya Simba. Huyu si mwingine ni Victor Akpan. Huyu ni mchezaji ambaye aliyesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ndani ya klabu ya Simba na ikaleta maswali mengi sana kwa mwalimu, kwa kocha mkuu wa klabu hiyo mara baada ya kushindwa kuweza kukubali kiwango chake, na wachezaji wengi tu ambao waliorodheshwa ambao alishindwa kuweza kukubali kiwango chao. Lakini ukiangalia kati ya wachezaji hao alikuwemo Victor Akpan, lakini pia Nasoro Kapama, lakini pia John Raphael Bocco na wachezaji wengine ambao yeye alijaribu kuorodhesha, akiwemo pia na Chama ambaye alitajwa kuwa kwamba si mchezaji ambaye yeye anamuona kuweza kumpatia kile ambacho anahitaji kuweza kukipata ama ambacho kwa matazamio yake anaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye hataweza kuweza kuhimili mikiki mikiki kwa mikiki mikiki ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia kwenye formula yake ambayo alionayo ambayo anaitumia mfumo wake wa 4-3-3 ambao anautumia kwa kila game. Sasa tunamzungumzia Victor Akpan ambaye alileta maswali mengi sana ikijulikana kwamba huenda ataachwa. Sasa kwa dakika 20 zilizotufikia hapa, taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa sasa hivi zinazungumza kwamba mchezaji huyo ataendelea kubakia ndani ya klabu ya Simba mara baada ya uongozi siku ya jana kukaa na kujadiliana kuona kwamba anafaa kubakia ndani ya klabu ya Simba mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba wenyewe ulizungumza, ulimsajili kwa kutumia gharama kubwa sana kuweza kumtoa ndani ya klabu ya Coastal Union. Ukiangalia Victor Akpan ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa sana na vilabu vikubwa hapa Tanzania ikiwemo Young Africans, ikiwemo Azam FC ilikuwa inamwania mchezaji huyu. Sasa Simba kupitia kwenye uongozi wao wa klabu, ukiachilia mbali kwa upande wa kocha, uongozi ukazungumza kwamba haiwezekani mchezaji ametumia gharama kubwa alafu aweze kumtoa kwa mkopo. Lakini pia ukitazama kwa upande wa mchezaji yeye alizungumza yeye, kwa upande wake yeye, kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba yeye alikuwa amekataa kabisa kwenda kwa mkopo kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo waliviahidi klabu ya Simba. Mara baada ya kuviahidi vile vitu inaonekana kwamba hawajatekeleza. Sasa kushindwa kutekeleza kwa kila ambacho umeahidiana kwenye mkataba, maana yake kwamba mchezaji huwezi kumforce kuweza kwenda kwenye klabu kumpeleka kwa mkopo wakati bado hujampa stahiki ambayo mliweza kuahidiana wakati mnasainishana kwenye mikataba. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye anajitambua kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi wao wachezaji wa Kitanzania, wengi wao baadhi yao wanakuwa wanadhulumika sana kwenye hivi vilabu vikubwa. Unakuta mtu aliahidiwa atapewa gari ama aliahidiwa milioni 80 au milioni 10 ya bonus, lakini anashindwa kuweza kupatiwa ile ahadi ambayo walielewana na mchezaji. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji wa ndani. Lakini mchezaji kama Victor Akpan ni mchezaji ambaye anatambua kipi akifanyacho, lakini pia kwenye uongozi wanatambua ni kipi akifanyacho Victor Akpan, kwa sababu unapokuwa na uongozi mzuri maana yake kwamba watasimamia kuweza kupata stahiki zako zote ambazo unakuwa unazihitaji. Mfano mzuri ukiangalia Bernard Morrison wakati ana move kutoka Young Africans kwenda Simba, tuliona kuna sintofahamu ambazo ziliweza kutokea, kuna ahadi ndogo ndogo ambazo walishindwa kuweza kuzitekeleza Young Africans, na kitu ambacho kilipelekea Bernard Morrison kuweza kuchukua maamuzi ya kwenda klabu nyingine, kwa sababu klabu yenyewe ilikuwa ina klabu nyingine ilikuwa inamhitaji. Kwa hiyo ukiangalia, ukikompea matukio haya yanasharibiana na mchezaji Victor Akpan kwa kile ambacho Simba wao walimsajili na kumwahidi vitu baadhi, lakini wakishindwa kuweza kuvitekeleza na kuamua kutaka kumpeleka kwa mkopo. Mchezaji ameweza kutambua kile ambacho anachokifanya. Sasa uongozi siku ya jana ulielewana na kusema kwamba Victor Akpan yeye atabakia kuhakikisha kwamba anacheza ndani ya klabu ya Simba.
Lakini pia anaisaidia klabu ya Simba kuweza kufikia sehemu ambapo wanahitaji kuweza kufika. Na ukiangalia kulikuwa na mvutano pande tatu, upande wa mchezaji kukataa kupelekwa kwa mkopo na kihitaji ahadi zake, lakini pia upande wa pili kwa upande wa kocha wa klabu ya Simba, yeye alisema kwamba si mchezaji ambaye anafaa kuweza kucheza ndani ya klabu ya Simba. Lakini uongozi pia wa klabu ya Simba ambao ulifanya usajili wa kumsajili mchezaji huyu wenyewe ukisema kwamba haiwezekani kuweza kumtoa. Kwa hiyo pande zote mbili hizi zilikuwa zimeungana kwamba zilikuwa zimeelewana kwa upande wa mchezaji, lakini pia kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba. Shida ilikuwa kwa kocha wa klabu ya Simba Zoran Maki, yeye akisema kwamba si mchezaji ambaye anastahili kuweza kubakia ndani ya klabu ya Simba. Sasa ukiangalia kwa maneno haya ambayo aliyazungumza kocha wa Simba, na unaangalia mfumo ambao anaotumia ndani ya klabu ya Simba, unaona ni mfumo ambao unamfavor kwa asilimia kubwa sana. Mfumo wa 4-3-3, 4-3-3 ni mfumo ambao ukitazama unaanza na mabeki wanne, viungo watatu, lakini pia pamoja na wingback wawili na striker mmoja. Ukiangalia mfumo huu ni mfumo ambao unamfavor kwa asilimia kubwa sana Victor Akpan. Ukiangalia ni mchezaji ambao mwenye ana uwezo wa kucheza kiungo mshambuliaji, lakini ukimweka kwenye kiungo mkabaji kidogo inakuwa ni changamoto kwa kutokana na kwamba ni si mchezaji ambaye ananyumbulika, namaanisha kwamba ambaye mwenye pumzi ya kuzidi kwenye eneo la kati kuweza kuzuia mashambulizi kama timu pinzani inashambulia kwa kuanzia katikati. Lakini kama ukimchezesha kama kiungo mshambuliaji wa kukabia na kuweza kushambulia, maana yake kwamba ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya vile. Kama unakumbuka vizuri kwenye game ya Yanga dhidi ya Coastal Union, wakati akiitumikia Coastal Union, tuliona Khalid Aucho alipata wakati mgumu sana kwenye eneo la midfield pamoja na Feitoto ambaye alikuwa anacheza eneo lile. Ilionekana kabisa kwamba alikuwa amewazidi namna jinsi ya kukaba, alikuwa anaingia, yani unapochukua mpira ama unapokamata mpira ana uwezo wa kukaba. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia sana Victor Akpan ambaye alijitahidi sana kuweza kuwazuia. Kwa hiyo ukiangalia mfumo wa mwalimu Zoran Maki ni mfumo ambao una favor eneo la kiungo mshambuliaji, kiungo ambaye atakutengenezea nafasi. Kwa sababu unapozungumzia kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji ni vitu viwili. Kiungo mkabaji lazima uwe na stamina ya kuweza kukaba, yani ya kuweza kupokonya mipira. Kiungo mshambuliaji uwe na uwezo wa kukaa na mpira na kutoa pasi kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo ni vitu viwili kidogo vinapishana kwa hawa watu wawili kwenye eneo la kati. Ukiangalia kwa sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba kuna mtu kama Kanoute, tunaona huyu ni kiungo mkabaji, ana uwezo wa kupunguza mashambulizi kwenye timu pinzani, lakini pia unaona ni kiungo ambaye mwenye stamina sana miguuni. Hii pia inakuwa inamsaidia kwa asilimia kubwa sana. Kuna mtu kama Jonas Gerard Mkude, wanasharabiana kidogo na Kanoute. Mkude uwezo ukamtegemea kwenye spidi, lazima utamtegemea box to box kukaba, ana uwezo huo, lakini ukimtegemea kwa spidi inakuwa ni changamoto. Mzamiru Yasini ana uwezo wa kukaba na kuweza kushambulia kidogo, anakuwa na option ambazo walizonazo viungo wakabaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaona kwamba Victor Akpan kwa mfumo wa 4-3-3 ni mfumo ambao unamfavor kwa asilimia kubwa kuweza kuonyesha makubwa ambayo wanahitaji kuyapata klabu ya Simba. Lakini ukiangalia mjadala huu ambao ulikuwa unaendelea, Victor Akpan kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba, Simba wamethibitisha na kusema kwamba wao wamethibitisha na kusema kwamba atabakia kuweza kuitumikia klabu ya Simba kwa sababu ni bonge la kiungo kutoka Nigeria. Na ukiangalia namna jinsi ambavyo alikuwa anaichezea Coastal Union, unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa ana perform vizuri sana. Ukiangalia Juma Mgunda mechi za mwishoni mwishoni anachezesha sana kiungo cha chini, nikimaanisha eneo la kiungo mshambuliaji kidogo alikuwa anachezeshwa maeneo yale, ndio maana ulikuwa unaona anang'aa sana kuweza kupunguza na kuweza kugawa pasi ambazo zilizo sahihi. Kwa hiyo Zoran Maki inatakiwa amtreat Amtreat sana mazoezini ili kusudi aendane na mfumo ambao anahitaji kuweza ambao anahitaji mwalimu, kwa sababu ukiwa mwalimu lazima utengeneze mchezaji mazoezini. Ndio maana tunaona wakati kipindi cha Nabi kwa upande wa klabu ya Yanga, unaona kuna baadhi ya wachezaji wanachezeshwa kama tofauti na namba ambazo wanazicheza. Mfano mzuri ukiangalia Feitoto wakati anajiunga na klabu ya Yanga ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa sana kama kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, lakini sasa hivi anacheza chini, kiungo cha chini, ambapo inakuwa ni rahisi pia kuweza kuplace mashambulizi kufikia mastreka. Kwa hiyo hata Zoran Maki ni muda wa kumbadilisha tu mchezaji na kuweza kumchezesha namba ambayo unahitaji. Maana mchezaji siku zote sawa anakuwa na amespecialize kwamba mimi nacheza sita, lakini kuna wengine wana uwezo wa kumbadilisha badilisha na akakupatia kile ambacho anahitaji kuweza kukipata. Kwa hiyo Zoran Maki cha kufanya kikubwa zaidi ni kuweza kumtrain ama kumpa funzo makubwa kwenye kwa soka ambalo anahitaji kuweza kulipata, anahitaji kuweza kulionyesha ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni namna hiyo tunamaliza taarifa hiyo kuhusiana na Victor Akpan ambaye alikuwa anatajwa sana kuweza kuachana na klabu ya Simba. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.